Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo Trending? Katika kupita pita kwangu nimetembelea mtandao wa Jamii Forum ambapo nimekuta article iliyoandikwa na moja kati ya members wa Jamii Forum. Imenivutia nikahisi na wewe pia utakuwa unaipenda. Ni inamuhusu Dr. Louis Shika, moja kati ya watu ambao hivi karibuni wamekuwa wamechukua nafasi sana katika vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii. Huyu bwana ameandika kwa urefu sana kuhusiana na Dr. Louis Shika kama ambavyo nitakusomea. Anasema nimeguswa sana na tukio la kushikiliwa na vyombo vya dola la mtu anayetajwa kama Dr. Louis Shika. Akamention kwamba pichani. Anasema ukiacha tukio hilo lilivyo, mtu huyu nafahamiana naye sana na nafahamu kama Shika Lunyalula Kidola, mzaliwa wa kitongoji cha Mugasa, kijiji cha Kalemela, wilaya ya Busega, huko Simiyu. Anasema nimeona passport ya Dr. Louis Shika kwenye jina la ubini, kwa maana ya kwamba surname limeandikwa Kidola, kwa hiyo huenda ni yeye. Anasema Shika nimemfahamu, ni ndugu wa Jeremia Shika Kidola. Hawa wawili walikuwa miongoni mwa wanafunzi wenye akili sana waliofaulu vizuri masomo ya sekondari kwa alama za juu kupata ufadhili wa kwenda kusoma udaktari huko nchini Urusi. Walikuwa wanafunzi wa vyuo vikuu vya USSR, kwa maana ya kwamba Urusi ya zamani, mwishoni mwa miaka ya 80 hadi mwanzoni mwa miaka ya 90, ambapo walirejea nchini na kuanza kutibu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Anasema nakumbuka wote wawili Dr. Louis Shika na Dr. Jeremia Shika ambaye kwa sasa ni marehemu walisomea udaktari bingwa huko Urusi. Dr. Jeremia ndiye aliyetanguliwa kuwa daktari bingwa na aliporudi alifanya kazi kidogo Muhimbili na baadaye aliajiriwa kwa kuwa miongoni mwa madaktari bingwa, kwa maana kwamba specialist wa mwanzo mwanzo pale Bugando hospitalini Mwanza pale. Anasema Dr. Louis alihudumu kwa muda kama daktari wa kawaida, kwa maana ya kwamba medical doctor, kabla baadaye ajaenda kujiendeleza nchini Urusi na kusomea udaktari bingwa. Anasema sina uhakika sana alispecialize kwenye nini, lakini kama sikosei ni magonjwa ya akili. Anasema binafsi nina zaidi ya miaka 30 bila kuonana Dr. Shika, ingawa ilijulikana mapema kuwa alioa mke wa Kirusi alipoenda kusoma masomo yake ya juu, baadaye kuzama kwenye ulevi na pombe kupindukia huko huko karibuni. Anasema mwaka juzi nilikutana na mdogo wa Daudi Shika aliyeishi kijiji cha Mwamanga Magu, akanijulisha kuwa Dr. Shika alisharudi Tanzania, lakini alidai akili yake hazina utimamu tena. Daudi akaniambia Dr. Shika aliporudi mwanzoni mwa miaka ya 2000, lakini hawajui kama alihitimu masomo yake ya udaktari bingwa au alikatisha, japo zipo taarifa kuwa hakuhitimu kutokana na ulevi wa kupindukia na akili yake kuonekana haiko sawa na arudishwa kwa amri ya serikali. Kwa hiyo ana zaidi ya miaka 15 tangu aliporudi nchini, lakini kila siku anadai kusubiri mizigo yake kutoka Urusi ifike bandarini. Aliweza kuwa kaka yao Dr. Louis alikuwa hajui kwa nini mizigo yake imechelewa kufika, hali ambayo ilidai kumsababishia msononeko mkubwa sana wa mawazo. Anasema Daudi aliniambia kuwa alikuwa ni zaidi ya miaka 12 tangu baba yao Mzee Runyalula Kidola kufariki dunia mwaka 2005, lakini kaka yao Dr. Louis hakuwahi kufika msibani licha ya kuwepo Dar es Salaam. Hata mawasiliano na ndugu zake kijijini kwao ni kwa nadra sana, mara nyingi ni hadi wao wamtafute. Wakiongea naye kwenye simu waambie wamsalimie baba yao licha ya kuwa alifariki miaka mingi iliyopita. Anasema nimemsikia kamanda wa polisi Dar es Salaam SACP mambo sasa akisema kuwa polisi wamemfuatilia na kugundua Dr. Shika hana makazi ya kudumu jijini Dar es Salaam, anaishi kwenye kichumba kimoja cha kupanga na anadaiwa kuwa na malimbikizo ya kodi. Kifupi, nimeguswa sana na jina la Shika, pia sura yake kama mtu ninayemfahamu vizuri tangu tukiwa majirani kijijini. Wakati huo Shika na Jeremia wakisoma darasa moja kwenye shule ya msingi cha Mugasa pamoja na dada yangu mkubwa Magdalena. Hivyo sura hiyo ndiyo sura pia ya mdogo wake aliyopo kijiji cha Mugasa aitwaye Pius na mdogo wake mwingine aitwaye Daudi. Ikiwa huyu ndio Dr. Shika ninayemfahamu, daktari bingwa wa magonjwa ya akili, basi nimeumizwa mno na mfumo wa maisha yake, licha ya kwamba tunatoka kijiji kimoja, lakini kama Mtanzania wa kawaida tutegemea daktari bingwa awe katika maisha haya. Kuna watu wanaweza kumbeza Dr. Shika, lakini hatujui nini kilimpata, hatujui huko Urusi nini alifanyiwa ama nini kilimkuta, hatujui mwanamke aliyemuoa huko alikuwaje wakaachana, hatujui kwa nini ama kama walifanikiwa kupata watoto, hatujui kwa nini serikali ilishindwa kumsaidia Dr. Shika wakati akitumia ama ilitumia kodi za Watanzania kumsomesha nje ya nchi. Bila shaka Dr. Shika alipaswa kuwa katika nafasi ya kusaidia jamii yake kupitia elimu yake. Ilitegemewa sasa hivi awe daktari mwandamizi ama mshauri ambaye madaktari wanaochipukia ama daktari junior wanaenda kupata maelekezo kwake, au alipaswa kuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha sayansi ya tiba kama MUHAS, CUHAS na KCMC, akihamasisha ama akihamisha maarifa yake ya udaktari kwa wanafunzi ama madaktari wanaochipukia. Lakini yupo mjini tu anahangaika, anaishi kwenye chumba kimoja peke yake, hana mke, hana watoto, hana nyumba, hana gari, hana funguo, yuko peke yake.
Hatimaye ameingia kwenye biashara ya utapeli, kutoka udaktari bingwa hadi utapeli, na afya yake inaonekana ni mlevi kupindukia hadi midomo imebabuka, huenda na kunywa pombe kali za kienyeji kama chang'aa, mataputapu na nyinginezo. Pia inawezekana hana muda wa kula. Mtu anaishi peke yake, atapika saa ngapi? Anaeleza bwana huyo ambaye ameandika kwa urefu zaidi. Anaendelea anasema nani atamkumbusha kula? Lazima afya yake itadorola. Bila shaka hakupenda kuwa katika hali hiyo, huenda yupo kwenye msongo mkubwa wa mawazo. Kwa kifupi, Dr. Shika si timamu tena, anahitaji usaidizi wa hali na mali. Anasema kumdhihaki na kumwacha apotea haitasaidia kitu. Zaidi sana taifa ndio litapata hasara kwa kutumia rasilimali zake kumsomesha mtu aliyegeuka mzigo kwa taifa. Mimi naamini Mwalimu Nyerere alipowasomesha Shika na kaka yake alikuwa na matumaini makubwa kwao kwamba watasaidia taifa. Hebu fikiria Shika angekuwa timamu angesaidia watu wangapi leo hii? Kuna watu wanakufa kwa kukosa madaktari, lakini kuna madaktari wangapi kama Dr. Shika wapo tu mtaani hawajielewi, wameangukia kwenye ulevi wa kupindukia. Nasema serikali iangalie namna ambayo inaweza kuwasaidia watu wa aina hii kwa maslahi ya taifa. Naamini hata madaktari waliosoma na Shika Urusi wao pia wanafahamu ama walifanya naye kazi Muhimbili, wana nafasi kubwa ya kumsaidia kama wanavyofanya kwa wengine. Nikukumbushe kwa mara nyingine kwamba hii ni Bongo Trending na mimi Daniel Kilonge. Imeandikwa article hii kwa urefu zaidi katika mtandao wa Jamii Forum.